47, ambapo miaka 3 iliyopita sauti mpya iliingia hewani na kwa haraka kuvutia mamilioni ya wasikilizaji kote nchini. Leo hii Radio 47 inayomilikiwa na Cape Media Limited inaadhimisha miaka 3 tangu kuzinduliwa kwake mwezi Machi mwaka 2023, ikiwa tayari imejijengea nafasi imara katika tasnia ya utangazaji. Kwa mujibu wa utafiti wa mwaka 2024 wa kampuni ya Ipsos, Radio 47 imeorodheshwa katika nafasi ya pili kitaifa miongoni mwa redio za Kiswahili kwa kufikia wasikilizaji wengi na wengi, wengi. Mafanikio hayo yamechangiwa na watangazaji mahiri, wasomaji habari wenye haiba pamoja na vipindi vinavyovutia na kugusa maisha ya wasikilizaji.
Kulinganisha na kulinganua na redio zote nchini chini ya kipindi hicho cha miaka 3, inamaanisha kwamba ni uwekezaji mkubwa umefanyika, kumaanisha kwamba tunayopeperusha hewani na mitandaoni kwamba yote yamekubalika na wasikilizaji wetu, watumiaji wa mitandao na watangazao bidhaa na huduma mbalimbali. Kwa hivyo ni kusema kwamba siri ya redio ni teknolojia.
Growth imekuwa poa, growth imekuwa tamu sana by the way. Tarehe 13 mwezi wa tatu imekuwa tamu sana by the way. It's been a beautiful journey, it's been a roller coaster. Imekuwa kitu ambayo amazing sana na nashukuru Mungu kwamba tumefika hapa. Yani tunasema shout out to my fans wote ambao wameshikilia mkono kuanzia hiyo siku mpaka leo.
Ni fahari yangu kwamba niko miongoni mwa wale watangazaji ambao wamejumuishwa kuweza kuipeperusha bendera ya Radio 47, na miaka 3 baadaye nadhani tumeteka na kutesa angani, sio tu hapa nchini bali barani.
Sasa hivi tuko audio visual. Kwa hivyo safari ya miaka 3 haijakuwa rahisi, pia imekuwa na milima na mabonde, na ndio hivyo wanasema kila safari haikosi miba.